RAY.
Shida ni moja. Hawa watu wengi unaona wapo Instagram hawa. Hawa hata soko la movie walijui, wala tasnia waijui, wala Kanumba hamjui. Ila wanamzungumzia kwa sababu watu wanamzungumzia. Kwa sababu mimi naweza kumpost Kanumba kwa katika wema tu, lakini wakaposti sijui na roho mbaya, sijui alivyoondoka Kanumba, sijui yeye umelegalega. Lakini mimi naweza kusema mimi nimekuwa star kabla ya Kanumba. Na mimi Kanumba ndio alikuja Kaole, mimi anatoka Jitegemee, mimi ndo mwalimu wake. Na Kanumba amepitia katika mgongo wangu wa tamthilia ya Johari ambayo tulicheza movie katika Game Fest Quality. Kwa hiyo watu hawajui. Kwa hiyo kizazi cha Instagram hichi watu hawajui. Kipindi sisi tulikuwa na Kanumba kwa kipindi cha BBM, yani ile ukiwa mpaka uwe na BlackBerry ndo Instagram sasa hivi. Sasa hawa kizazi hiki hawajui, lakini tusiwalaumu kwa sababu hawajajua. Kanumba amemfahamu baada ya kufariki. Na hata Kanumba alipokuwa yuko hai, walikuwa wanasema hajui kuigiza. Walikuwa wanasema sisi ni wauza sura. Lakini baada kwa tuna maendeleo, kila mtu anataka kuigiza. Kanumba aenda Big Brother, kila mtu alikuwa anamsema kwa ubaya. Kwa Watanzania tujifunze kumsifia mtu akiwa yuko hai. Wanavyompa sifa Kanumba, si ukafa na soko la filamu, haisaidii kitu, mtu kashafariki, kashafariki, tumwache tu apumzike. Tusio wanafiki wa kusema kitu kwa sababu kimepotea. Hata leo hii unaona mimi nikipost kitu nasema leo iko hivi, nikifa leo kesho anza kunisifia. Sasa mimi nimeona mfano kwa ndugu yangu. Kwa hiyo sio kitu cha ajabu tena kwamba hata mimi nikifa leo nitakisifiwa. Nisifia ni kwani kwa nisipate hizo sifa. Huwezi kuzungumzia tasnia ya filamu bila kumtaja RAY, bila kumtaja Kanumba, bila kumtaja JB, bila Rich. Hao ndio watu ambao wamenyanyua tasnia, na hao Rich alikuwa ameshaacha ameenda Chaibora. JB alikuwa ameacha anauza mahindi, anaenda Kibaigwa anauza biashara ya mahindi. Mimi na marehemu Kanumba tulikuja kuiboost tena hii industry. Sasa unakaja unanizungumzia mimi vibaya kwamba nilikuwa namtegemea Kanumba. Ukimwona mtu design hivyo hajui anachokizungumza. Kizazi cha